نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الأستاذ الذي عرفه العالم، وخير المعلم الذي كتب عنه التاريخ، وأفضل مخلوق الله الذي شهدته ملائكة السماء، سيد وحبيب أبا القاسم الطاهر النقي، سيد العابدين والناسكين. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أضاءت بك الدنيا فعشت ممجدا، وغبت عن الدنيا وما زلت سيدا. سلام الله عليك في كل خفقة، لقد ماتت الأسماء إلا محمدا. ومما زادني شرفا وتيها، وكدت بأخمص أطأ ثريا، دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد للنبي صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ما تعقبت الليالي والأيام. وبعد، أيها السادة، الجمع الكريم، جمع الحضور، أحباب وحبابة، حياكم الله جميعا، وحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مأواكم. وخطبة الجمعة من جمعة الثاني من شوال أمامكم وقضيتكم. يقول الذي على العرش تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء، ماذا يقول؟ يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ويقول الصادق المصدوق النبي العدنان سيد الرجال: إن الله لا يمل ولكن أنتم تملون. أخرجه الحاكم في مستدركه. أحباب وحبابة، بادئ كل ذي بدء وبسم الله أبدا. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimesikia rehema na amani, nimeziomba kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aiokoe familia ya Mtume Mwenyezi Mungu na ainusuru popote ilipo. Mwenyezi Mungu awe radhi na masahaba. Mimi na wewe tuendeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze, atusamehe na atuhurumie birahmatihi wa huwa khairur rahimin. Kwa huruma zake Mwenyezi Mungu bado sisi tuna nafasi ya kuziomba, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni kuhurumia. Jukumu letu sisi kuomba huruma ya Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ametuahidi huruma yake inshallah. Waislamu leo kwa taufiki na kwa ihsan na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeamka katika mji wetu tukiwa na hali nzuri, tukiwa na hewa mwanana. Nashukuru Rabbi, nashukuru Rabbi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hiyo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie salama na afya na amani na turuzuku kwa kila juhudi ambazo tunazitafuta riziki zetu. Mwenyezi Mungu abariki, na wale ambao wanasongeka wana shida mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awapunguzie na awarahisishie mambo yao, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, wenye matatizo mbalimbali Mwenyezi Mungu ayaondoe, wenye dhiki, wenye haja zao mbalimbali Mwenyezi Mungu awasikie inshallah, kwa siri na utukufu wa siku ya Ijumaa, kwa sababu ndani yake kuna saa ambayo mtu haombi isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie yale tukayaomba leo yakutane na saa hiyo inshallah. Waislamu leo pia Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake ametuamsha salama ndani ya tarehe ya 12 ya Shawwal ama 11 ya Shawwal kwa wengi wetu. Naomba dakika 20 ama 15 kutoka sasa tuweke mezani hutuba, tuijadili kwa pamoja. Kila mmoja atafakari, awe hadhir, awe hadhir. Kila mmoja aache mambo yake ya nje sasa, tujielekeze kwenye kusikiliza ujumbe wa leo tarehe ya 11 baada Ramadhan Shawwal. Baada ya Ramadhani leo ni tarehe ya 11. Ndugu zangu, wiki iliyotangulia, wiki iliyopita, Ijumaa ya kwanza ya Shawwal, Tulianza kuzungumzia tafakuri kubwa ambayo kwa makusudi kabisa tuliipa jina madha ba'da Ramadan, madha bu'ida Ramadan, madha bu'da Ramadan. Nini kimetokea baada ya Ramadhani? Nini tufanye baada ya Ramadhani? Nini mwelekeo mara tu baada ya Ramadhani kuondoka? Hali gani tunaishije baada ya Ramadhani? Vyovyote utakavyokuwa umesema utakuwa bado huko kwenye mada anayotaka kuzungumza. Tunaishije baada ya Ramadhani? Kimetokea kipi baada ya Ramadhani? Nini tumepata baada ya Ramadhani? Ni upi mwelekeo wetu baada ya Ramadhani? Tunafanya nini baada ya Ramadhani? Utakavyoweka ongeza na mengine, bado tutakuwa tunazungumzia baada Ramadhan, baada Ramadhan wa bu'da Ramadhan, baada kidogo sana ya Ramadhani kuondoka, siku ya 11 leo, nini kinaendelea? Asada as-salaf salih, msishangae wacha Mungu waliotangulia. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie na sisi tufike huko. Waliotangulia katika masahaba na wacha Mungu wa kawaida walikuwa wakizungumza na wayasaluna alqabul bi Ramadan bi sittati ashhuri wa ida Ramadan. Mara tu baada ya Ramadhani, wacha Mungu waliotangulia ilikuwa tafakuri yao ni kufikiria na kutafakari na kumuomba Mwenyezi Mungu akubali Ramadhani iliyotangulia, kwa sababu kila wakiangalia hali inayotokea na inayoendelea wanaona Ramadhani ile kama tumekosa musibatun kubra wa tamatun kubra, musiba wa tamatun kubra, ni msiba mzito. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kuizungumza Ramadhani iliyotangulia, kuomba alqabul, Mwenyezi Mungu aikubali, maa taksir, pamoja na mapungufu lukuki, mrundo wa mapungufu, lakini wakimbembeleza Mwenyezi Mungu akubali Ramadhani yao. Sisi tuiombe hiyo dua, lakini pia tufikirie tupo wapi baada ya Ramadhani. Waislamu, wiki iliyotangulia tulisema wala takunu kallati naqadat ghaslaha min ba'di quwwati ankatha. Hii ndio aya tuliweka mezani, tukaweka mezani aya inayosema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiy salihun. Tuliongea hizi aya mbili na hazijaisha, bado hatujamaliza. Leo naomba tukae hadhi tusikilize kuanzia maeneo hayo. Ndugu zangu, wakati naanza hotuba yangu, naomba niweke maelezo yafuatayo. Kullukum ta'lamun anna Ramadan khalqun min khalqi Allah. Kullukum ta'lamun anna Ramadan khalqun min khalqi Allah wa min 'ada al-khalaiq al-fanaya al-fanaya hadha wa yatura wa marhaba akhwanna. Wote humu ndani tunajua na hata walioko nje wanajua kwamba Ramadhani ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Mungu. Ramadhani ni kiumbe miongoni mwa viumbe au viumbwa vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Majid. Na kwa kawaida Mwenyezi Mungu ameweka lam yaj'al khalqan as-sarmadiyya. Mwenyezi Mungu katika kawaida yake na utaratibu wake hajaweka kiumbe cha milele, hajawahi wala hataki wala hakupangilia, na ni katika mamlaka yake na maamuzi yake, wala haulizwi kwa hayo aliyoyaamua kwamba hakuna kiumbe wa kubakia milele. Kama Ramadhani ni kiumbe, basi ililazimika Ramadhani apate umri wake, na Ramadhani ya mwaka huu tumepata umri wa siku 30. Ndani ya siku 30 Ramadhani alimaliza umri wake, farajaa ila bariha, faraja ilayhi ila bariha, akarudi kwa aliyemleta, kwa aliyemuumba. Mumkin Ramadhani ijayo ikawa na umri wa miaka siku 29 ama Mwenyezi Mungu atakapoamua, lakini Ramadhani mwaka huu Mungu ameipa kwetu umri wa siku 30. Kama kiumbe kimemaliza umri wake, kimeondoka. Mimi na wewe tumebahatika, tupo bado kwenye umri wetu. Kuna wengine pia wameondoka ndani ya Ramadhani na kabla ya Ramadhani, na wataondoka na wataondoka. Kila mtu ana umri wake. Ramadhani imemaliza umri wake.
Ramadhani iliyokuja kwa umri wake wa siku 30 imetekeleza majukumu yake ipasavyo. Ramadhani ilikuja na saa zake kamili, na za mchana na za usiku, na khairati na barakati na rahmati na maghfira na hasanati, na Ramadhani ilikuja full package, ilikuja na yote yanayohitajika, ikatekeleza, haikutuhini, haikutuchongea, haikututia uhuni, ilikwenda kama ilivyotakiwa kwenda. Ramadhani imemaliza majukumu yake. Je, mimi na wewe tuliyatekeleza majukumu yetu vizuri ndani ya Ramadhani? Hali mathalna imtathalna awamir Allah fi Ramadhan wa sunan nabii al-Adnan nabii al-Abqari. Na je, tuliishi vizuri kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Ramadhani? Je, tuliacha tuliyokatazwa ndani ya Ramadhani? Tulifanya yanayotakiwa ndani ya Ramadhani? Ramadhani alitekeleza majukumu yake. Waraja ila bariha, alipomaliza akarudi kwa Mungu wake. Mimi na wewe, je, tulitumia vizuri Ramadhani? Tulifanya yanayotakiwa kufanya? Naomba niwakumbushe kuweka hansard ama kumbukumbu vizuri ndani ya Ramadhani ya mwaka uliotangulia au mwaka uliopita au siku 11 zilizopita, ilikuwa ni Ramadhani ya siku 30. Atadri kam sallait, unajua umeswali swala ngapi ndani ya Ramadhani iliyotangulia? Ramadhani iliyopita leo siku ya 11 tumeswali suala 250. Suala 250 ndiyo swala ambazo tumeziswali 150. Swala 150, swala za fardhi. Kila siku tumeswali swala tano, jumlisha kwa siku 30. Je, wewe ni miongoni mwa walioswali ndani ya Ramadhani swala 150? Je, tumeswali swala 150, 250? Akhalafu kama tumeswali hivyo, tuliswali zote kwa jamaa ama tuliziswali zote kwa kipindi chake, hata kama uliswali peke yako? Hilo ndio jukumu uliokuwa nalo kwenye Ramadhani iliyopita siku 11. Sasa kila mtu aanze kuinama, atafakari, angalie suala 3 na ni 5 mara 3 ni 15, 150. Swala 150 tunatakiwa tuziswali. Umeziswali zote na uliziswali kwa jamaa na ama uliziswali ndani ya muda wake? Haya, kila mtu ana majibu yake nayo. Kwa hiyo utaanza kujua kwamba lo, Ramadhani hiyo iliyopita siku 11, kumbe mimi unaweza ukaona Ushaona shekhe, madha baada Ramadhani, nini sasa utafanya kama Ramadhani ishaondoka na swala zako ndio hizo unazikumbuka vizuri? Umeziswali zote na umeswali kwenye jamaa, na je, umeziswali kwa muda wake ama ilikuwa shaghala wa baghala? Yote yana malipo yake. Kama hukuswali kuna malipo yake, uliswalia nyumbani kuna malipo yake, uliswali nje ya muda wake kuna malipo yake, uliswali kwenye muda bila jamaa kuna muda, kuna uliswali kwa jamaa kuna. Kila mtu atapata alichotakiwa kulalia, alichostahili kupata. Allahumma oshote, Mwenyezi Mungu shuhudia, lakini kwa huruma zako kila mtu mlipe kwa kadiri alivyojitahidi inshallah. Waislamu, kulikuwa na sunna ya tarawih ndani ya Ramadhani iliyopita, siku 11 zilizotangulia. Nani ameswali tarawih hapa? Na kama umeswali tarawih, unajua umeswali rakaa ngapi? Kama wewe ni muumini wa kuswali rakaa 8, 8 mara 3 au 8 mara 30, 240. Swala 240, rakaa 240 umeziswali, shoga yangu, maalimu wangu, my brother, kichizi wangu, umeswali chizi wangu, jamaa yangu, umeswali hizo swala shaula. Ndio hivyo, ndio tunakumbusha madha baada Ramadhan. Hiyo ndio baada ya Ramadhani. Sasa ndio upige hesabu, je, iko vizuri? Rakaa 240 itakiwa uswali. Kama wewe ni mtu wa rakaa 8, kama ni 20 piga hizo hapo rakaa 600. Ulitakiwa kwa siku 30 uswali rakaa 600.
ndani ya Ramadhani iliyopita. Sasa sikiliza sasa. Baada ya kuwa umeswali 150 swala ya faradhi, rakaa za faradhi, umeswali tarawehi rakaa 240 au 600 na swala zingine za sunna sunna ulizoswali, piga hesabu. Unaweza kupiga hesabu 150 jumlisha 240 jumlisha, unaweza kuona ndani ya Ramadhani uhakika kabisa niliswali rakaa 1000 kwa mfano, ama rakaa 800 ama utapiga hesabu yako mwenyewe. Kwa hivyo is'alul qabul, omba Mungu akubali hizo swala zako. Ndiyo maana salafu saleh, watu waliotangulia wacha Mungu, waliendelea kubembeleza Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid akubali saumu yao na aliyokuwa ndani ya saumu yao katika khairat. Ndiyo maana walichukua takriban muda. Kwa hiyo anakumbukia raka zake, anaziombea kabuli, anakumbuka sadaka zake tangu siku ya tarehe 1, tarehe 2 mpaka Ramadhani inaisha, nilitoa sadaka, Mungu nikubalie. Anakumbuka Qur'ani yake aliyoisoma, Mungu nikubalie. Anakumbuka tasbihi zake, Mungu nikubalie. Anakumbuka, Mungu nikubalie. Anakumbuka sifa, anakumbuka mpaka miezi mitano bado wanaomba, wanaomboleza, wanaomba alqabul bisiyami Ramadhani wama fi Ramadhani. Walikuwa wanaomba kukubaliwa Ramadhani yao na yaliyojiri ndani ya Ramadhani. Allahumma taqabbal minna. Hey, Mwenyezi Mungu, na sisi waja wako leo siku ya 11 Ramadhani tunayo, tunaomba tukubalie hayo yote tuliyofanya katika khairat. Waislamu, kunna fi Ramadhani kasahaba, ndani ya Ramadhani nyie ni mashahidi. Baadhi yetu tulikuwa kama masahaba. Inkabbu ala almasahif, watu walivamia misahafu, watu walivamia misahafu. Ulikuwa ukiingia msikitini unasikia kama nyuki wamevamia msikiti. Watu wanasoma Qur'ani hao, kila mtu anasoma kwa sauti ya chini chini, ila kwa mjumlisho mmoja, wawili, watano, sita, saba, nane, unasikia mvumo, unasikia mungurumo. Mpaka unasema kuna nini ndani? Kumbe ukiingia kila mtu kashika msahafu wake, mwingine kashika kule, mwingine juzu nini, mwingine kashika msahafu electronic nini, kila mtu anasoma, mwingine anasoma ghaibia, yani kila mtu na msahafu kwa hivyo. Je, umemaliza mara ngapi kwenye Qur'ani, kwenye Ramadhani? Haya, kunna fi Ramadhani kalmalaika, ndani ya Ramadhani nyie ni mashahidi, tulikuwa kama malaika, tulikuwa kama, sio malaika kabisa, kama malaika, mimi na wewe. Kunna kalmalaika, tulikuwa kama malaika. Arrahman, malaika wa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-majid. Lesh ya ustadh khatib, madha taqul? Khatibu unasema maneno gani vile? Tulikuwa mimi na wewe kama malaika. Taban ni kweli tulikuwa malaika kama malaika. Malaika ya tura wa ya marhaba akhwanna ahbab wa hubaba akhu habibi al-labib al-mahbub. Ndugu zangu, malaika wana sifa nyingi, wana muonekano wao kimalaika. Mimi nasema tulikuwa kama malaika, la yaakuluna wala yashrabuna. Malaika wana sifa moja maarufu sana, hawali wala hawanywi wala hawana sifa za kike na kiume, yani matamanio hawana. Pamoja na kwamba watu hupenda kuwaita baadhi ya wanawake wazuri kwamba mwanamke yule bana kama malaika, siwezi kuamini. Na kuna wimbo malaika na kupe, huko maana wimbo umeimbwa haswa, lakini ukiashiria kwamba yule mwanamke ni mzuri kama malaika, lakini malaika hawana sifa ya kike wala ya kiume, ni manjonjo yetu tu na mambo ya kusifiana. Ukitaka kumtapeli mtu inabidi msifie sana. Kwa hiyo wanawake wangegundua wangetumwaga tu, hamna namna sababu tunasema uongo, lakini kwa sababu Mungu amewapa sifa hizo, basi inshallah kuna wenye kupata wanapata kwa kupitia vijisifa vya uongo uongo. Na mtu anaweza kusema kama jini shekhe, akhalafu mtu mbaya anasema kama shetani, kwamba bwana mbaya kama shetani. Kwa hivyo tumejaribu kuwazima mazima maneno haya kuwakilisha uzuri ama ubaya. Inawezekana katika misamiati ya Kiswahili ama lugha zetu ikakubalika. Sasa tulikuwa kama malaika. Malaika hawali, hawanywi. Ndani ya Ramadhani siku 30 hatukunywa mchana mzima wala hatukula.
Wala hatukutamaniana katika masala ya kijinsia. Mchana mzima saa zaidi ya 10 kadhaa, 10 na kadhaa, tulikuwa kama malaika kwa muda fulani ndani ya Ramadhani, siku 30 kama malaika, hatuli wala hatunywi wala hatuna matamanio yale ya kimke na mume, kwa sababu tu ya amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo sifa ile ilitupeleka tukawa kama malaika. Sasa leo siku ya 11, leo siku ya 12, kila mtu ahesabu kwa muundo wake. Hal dhaka awsaf tilka al-awsaf. Jamani, siku ya 11 tumepoteza sifa za kisahaba, tumepoteza sifa za kimalaika, na ghafla tumekuwa wapambe na wapiga zumari na wasindikizaji washabiki wa Ibilisi lain shaitani rajim. Kweli pamoja na sifa zote, siku 30, siku ya 11 kweli watu tunashindwa kuonekana na sifa hizo, tumezipoteza zote. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwati ankadha. Jamani, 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 msiwe kama yule bibi mkubwa yule Mkuraishi wa Makka ambaye alikuwa anafanya kazi za ufumaji. Wiki iliyotangulia tulimweka mezani hapa, lakini baada ya kufuma anaanza kufumua. Ilamu ya hadha akhi habibi labibi mahbub, ndugu yangu unaposikia sasa, kama ulikuwa unaswali swala ya jamaa ndani ya Ramadhani na sasa hivi hauswali, faqad naqadta alghazla. Naam, taban wallahi, kama ulikuwa unaswali swala ya jamaa msikitini na sasa hivi haufanyi hivyo, umefumua sehemu uliyokuwa umeshona. Kama ulikuwa unaswali swala za faradhi, sasa hivi hauswali, laqad naqadta alghazla, umefumua sehemu uliyokuwa umeishona. Kama kunta taqra'u alquran, ulikuwa unaushika leo siku ya 11, siku ya 12 tangu Ramadhani haujaushika, laqad naqadta alghasla, umefumua shekhe lile sweta lililoshonwa, umefumua kofia uliyoshona, umefumua. Kama ulikuwa unaswali msikitini, sasa umerudia unaswalia nyumbani, naqadta alghasla, umefumua shekhe. Kama ulikuwa unaswali Ijumaa mpaka sasa hivi na Ijumaa umeacha, naqadta alghasla, umefumua pale ulipokuwa umeshona. Kama in kunta qad tarakta zina wal ana asbahta zania, sasa ulikuwa umeacha kuzini miezi nani siku 30, sasa hivi una mademu wanakufuatilia, wanakusifu, wanakuta baby, oh shekhe, naqadta alghasla, umefumua shekhe ule ile pale ulipokuwa umeshona. Kadhalika mabinti, kama umerudi huko kwenye kudanga wa hal majara na mambo mengine ya uvaaji, umebadilika, mishono, nguo zote vichwa nani, nguo zinabana usikia sana, manywele yote sasambu sasambu kama kichaa mpya mjini, mwehu mpya tumepata mjini, jinsi manywele yalivyosasambuka. Basi shekhe, naqadtal ghazla, umefumua sehemu ambayo ilikuwa imeshona ndani ya Ramadhani nzima, maskini. Fahamtumuni ya tura wa ya marhaba akhwanna, mabwana, tunaenda uzuri, tumefahamiana uzuri. Kama ulikuwa umeacha haramu yoyote, uongo, ulikuwa umeacha wizi, umeacha utapeli, umeacha unafiki, umeacha hasada, umeacha hivyo ulivyoviacha kwa ajili ya Ramadhani, Mungu amekataza. Sasa unavifanya, umeharibu Ramadhani yako, umefumua pale palipokuwa pameshonwa. Madha baada Ramadhani, kumbe baada ya Ramadhani wewe ni ndio umekuwa hivyo tena. Mabwana, ni kasoro adabu kabisa mabwana, ni kasoro adabu kufanya ibada kwa mwezi mmoja. Hata jamani, tutoe mfano tu, hata kama ni wewe ndio bosi wa ofisini, hivi unamlipaje mtu siku 30 za ofisini Amekuja amefanya kazi siku moja, alafu siku 29 zote ametoroka kazini bila ruhusa, bila udhuru, bila ameondoka. Unamlipaje mshahara wa mtu wa sampuli hii? Mwanafunzi amekuja siku moja, wenzio wanasoma topic zote, wame notes na kila kitu na nini. Mwanafunzi huyo anafauluje kwa kuja, anafaulu vipi kwa kufika siku moja darasani halafu muhula mzima umepita? Anafaulu vipi huyu bwana? Yaani kama ni kweli labda kama ndio kusoma ni hapo tu, anafaulu vipi? Haya, mfano mzuri mwingine jamani, hutuba yangu naimalizia. Tuchukue mfano mzuri. Miezi 11 tunamwasi Mwenyezi Mungu, tunazini, tunakula haramu, tunalawiti, tunalawitiwa, tunachukua wake za watu, tunachukua waume za watu, mabinti za watu, vijana wa watu, tunafoji manyaraka maofisini, tunaiba kwa lazima, tunadhulumu, tunasema uongo, tunaroga, tunawachawia watu mpaka maofisini wanafukuzwa, ndoa za watu zinavunjika, watu wanaumwa, wengine mpaka wanakufa kwa kuchawi, kwa kuroga tu watu. Unaona, mtu anafilisika, mtu alikuwa na uwezo wake mzuri, anaishi na familia yake, watoto wanasoma na mke wake, wewe unakwenda kumroga, unamzikia mavitu kwenye duka lake, kwenye biashara zake, kwenye yote hayo umeyafanya kwa muda wa miezi 11. Alafu eti unakuja mwezi wa Ramadhani unafanya mambo mazuri, halafu unategemea kwamba miezi 11 hata mingine. Hivi jamani, hata kama kuna msamaha, kuna nini, kuna nini, inakuwaje hapo? Mfano mwingine, naomba nitoe mfano hai. Watu wote hapa tuna simu, wote tuna simu ndani, tena wengine tuna simu za thamani za milioni kadhaa, milioni 3 za macho matatu, sijui iPhone nini, wasikia sana, sijui Galaxy nimefanyaje, Samsung ya hivi, na wengine tuna mambo ya viswaswaswadu, sijui ndugu gani na kina nani hata nini na nani si Tecno na ghasia. Kila mtu anaruka kwa ubaya wake, lakini wote tuna simu. Ukinipigia mimi unanisikia, na wewe wa milioni 3 simu yako, tunasikilizana, message unasoma na kila kitu tunafanya, tunapishana kwenye baadhi ya mambo, na Mwenyezi Mungu yakhluqu wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mungu ndivyo alivyoumba watu, lazima watu kwa sawa. Na kila mtu ana namba yake ya simu kwenye simu yake. Simu kila mtu anayo namba yake. Mimi ninayo 0754331018. Namba yangu mimi hiyo 0754331018 hodari hiyo. Na ninayo Tigori na Waswa Airtel na nayo Halotel ninazo. Kila mtu ana namba yake. Namba yangu mimi kwa Tanzania hakuna mtu yoyote ambaye anayo. Na wewe ya kwako hakuna mtu yoyote mwenye namba hiyo. Na mwingine na mwingine, kila mtu ana namba yake. Sasa basi, kwenye namba yangu mimi ukitaka kunipigia, ukikosea namba moja tu, namba moja tu ukikosea kwenye 0754 ukaandika 55 au 52 au 53, ukakosea namba yoyote, 33 ukaandika 32, 10 18, 10 17, vyovyote utakavyokuwa, ukikosea namba moja, maana yake haunipigii mimi tena, unampigia mtu yuko Zanzibari, Pemba, ndani kabisa kule. Simu inaita ikiwa Mpanda uko wapi, ndio inaita. Ulikuwa unanipigia mimi kwa kukosea namba moja. Mtu Masaka ni Sengerema pembeni ya ziwa la Victoria anaoga, ndio simu inaita, anafuta mapovu, anakwenda kupokea. Halo, baba, sio wewe shehe. Maana anaongea na unajua hapa ni Sengerema. Wewe unakata simu haraka, unasema bwana nimekosea bwana. Namba moja, kumbe nimeandika 32 badala 35. Ushafahamu vizuri bwana? Sasa Waislamu, Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid, namba zake za mwaka mzima ametupa miezi 12. Miezi 12. Miezi 12. Yote ni namba za Mungu hizo. Sasa wewe unakosea namba 11, shoga yangu, swaiba yangu. Yaani kama mtu ulikosea namba moja tu imeitia Sengerema vijijini. Ukikosea namba 11 unampigia shaitani wewe? Unampigia Ibilisi. Yaani namba yako hiyo atakayepokea ni Alhabibi Maalim Ibilisi. Ndio anayepokea namba hiyo. Yaani unapatia namba moja tu, namba 11 zote unakosea. Yaani hata kama ulikuwa wewe chizi wa ajabu sana. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli huna viwango vyovyote, ni wewe unapitiliza. Watu unakosea namba moja, unakosea namba mbili, na unaweza ukarekebisha haraka haraka, ukaita ukataka msali ukafuta, Lakini 11 hata kama ukitaka kukumbukia unakumbuka ipi sasa? Kwamba bwana maana umeshindwa kabisa, umempigia shaitani rajim, anaitika shaitani. Ndiyo maana mabwana nyote ni mashahidi. Baada ya Ramadhani siku ya 11 hapa, si mnawajua watu tuliofunga nao wote hao, zimepokelewa namba zao na Ibilisi, si mnawajua namba zao, walimpigia shaitani, si mnawaona? Sasa hao bwana, wallahi tuombe dua, tuombe khair. Mwenyezi Mungu inshallah bado nafasi wanazo. Tusifanye ile habari ya Nabii Nuhu kwamba wala tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharuhum yudillu ibada wala yahdi illa fajiran kafara. Hapana, sisi tuende kwenye dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma ahdi alqauma fa innahum la ya'lamun, Mungu waongoze hawajui. Mabwana, mfano wangu ni kila mtu angalie namba zake anazipiga vizuri. Unapokosea moja tu unapiga mbali sana. Je, ukikosea mbili, ukikosea tatu, ukikosea tano? Mabwana, kila mmoja angalie, je, mshono aliyokuwa na shona amefumua ama hajafumua? Kama Qur'ani mpaka leo haijasoma, umefumua shoga yangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Kama jamaa haiswali na ulikuwa unaswali, umefumua. Kama ulikuwa unatoa sadaka sasa hivi hautoi, umefumua. Na kama ulikuwa unaenda kwa wagonjwa hauendi, umefumua. Ulikuwa unafikiria mayatima, umefumua. Kama ulikuwa si wewe, kama jirani yako mlikuwa mnaongea na mvunje na ndugu zako mnakuwa na mawasiliano mazuri, sasa hivi tena mnaanza kununiana, umefumua. Sasa Mungu anasemaje? Wala takunu kalladhi naqadat ghazlaha min ba'd. Ni marufuku, ni haramu, haifai. Attention, hicho ni Kifaransa, attention, yani haifai kabisa kufumua, kuiga, kumfuata mtu ambaye eti anafumua na wewe unafumua. Mungu anasema fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubuhum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Sikiliza Mungu anaposema watu waliofumua wamesalimika? La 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 wa alfu la, hapana, hawajasalimika. Mungu anasema waliofumua wote la'annahum, kwanza tunawalaani, yani unalaaniwa na Mungu. Tena Mungu ametumia dhamiri yake ile ya liman yu'adhim nafsa bita fa'alta wa atati wa ya if'ali wa binuni aqbalanna fi'lu yanjali yubna fi'lu madi ala fathi dha lam yattasil bihi shay'a wa yubna ala dhamm idha ittasala bi waw al-jamaa wa yubna ala sukun al-'arid idha ittasalat bi tati tutumatuna wa nuni dala ala jami' al-fa'ilin. Mungu anasema la'annahum waja'alna qulubahum qasiya, watu waliovuruga waliofumua tunawaacha? Hapana, tunawalaani. Nini maana ya laana? Laana maana yake unafukuzwa, unatolewa baru kwenye mstari, kwenye watu walio kwenye hadhara ya Mungu. Bwana huyo toto fueta, yaani kama nimeambiwa kwenda na kadi hapo umeenda bila kadi, unaambiwa rudi pale mlangoni, unarudishwa, unatolewa kwenye huruma ya Mungu, kwenye rehema za Mwenyezi Mungu. La'annahum waja'alna qulubahum qasiya, na tunawafanyia nyoyo zao zinakuwa ngumu kabisa. Wewe fikiria mtu kijiweni, mmekaa kijiweni, mwenzio anasema mimi nakwenda kuswali, akalafu wewe huendi kuswali. Hiyo roho ni aina gani? Qasia, waja'alna qulubahum qasiya. Watu wanatoa sadaka, wewe umebunda, unajifanya kama vile hauna 10,000. Si unayo 10,000 wewe, lakini utoe. Qasia, waja'alna qulubahum qasiya. Watu wanaoa, wewe huo mwaka wa 4 wa 7 wangapi unakaa qasia, waja'alna qulubahum qasiya. Watu wanafanya, yani wewe unapoona watu wanafanya khairi, wewe upo pale pale na haufanyi, wana nafsi haikusuti. Waja'alna qulubahum qasiya. Yaqulu alladhi 'ala al-'arsh wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'an al-'azim wa nafa'ani iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hubbahum wa ittiba'ahum lana jumla min thumma amma ba'd. Ahbab wa rubaba, ndugu zangu, hutuba yetu madha ba'da Ramadhani ndio kwanza tunaanza kufanya basharaf. Tunafanya basharaf, yani bado ni utangulizi, mwezi mzima huu tunayo madha ba'da. Wiki ijayo abadu thalatha, wiki ijayo abadu thalatha amamakum. Wiki ijayo tutaweka hutuba hapa nzito, kichwa cha habari nasema the triangle, the triangle man. Watu wa hesabu wanajua Tutasoma kuhusu Uislamu unazungumziaje kuhusu madha baada Ramadhani, lakini katika triangle au kwenye pyramid, yani kwenye umbile la pyramid. Piramidi tunalijua, piramidi lina msonge, mstari mmoja unashuka, mmoja unapita katikati mkubwa, halafu mwingine unashuka, vinatengeneza sambusa fulani, pyramid, triangle. Madha baada Ramadhani itajificha hapa sasa kwenye hiyo katikati ya triangle ndio tutaichomoa hutuba madha baada Ramadhani, madha baada Ramadhani. Kila mtu atabidi ajiangalie, yupo kwenye mstari ule mrefu wa kwanza unaoshuka, ama amefika kwenye mstari unaokatiza, ama anapanda na ule unaomalizia kutengeneza triangle pyramids. Lile pyramid nalijua lile, ndiyo hutuba yetu itachokonoa humo ndani ya hiyo piramidi. Nani yumo, nani hayumo, nani mwenye akili, nani anatakiwa hajitoe kabisa mwenyewe. Maanake mtu mwenyewe ujione umo haumo, utoke mwenyewe. Kama kabla hujafurushwa ujitoe mwenyewe, ama ubadilike uingie mwenyewe. Pyramid ndio tutakuwa abaadi salasa. Abaadi salasa tutaitoa wapi? Tutaitoa ndani ya Qur'an, kwa sababu ma hunaka kitabun anfa wal wasaya anfa min wasaya min kitabillahi almuqaddas. Hakuna bwana maandishi yoyote wala wasia wowote wala kitabu chochote kenye maslahi na manufaa kwa umma, kwa mtu mmoja mmoja, kwa jamii na kwa dunia kama Qur'an. Mungu anasemaje? Fadhakkir bil Qur'an man yakhafu alwa'id. Qur'an bwana, wajahiduhum, yani wajahiduhum bihi, yani bil Qur'ani jihadan kabira. Kwa hivyo pyramid yetu ama triangle ile pembe tatu tutaitoa huko, lakini ni hutuba madha baada Ramadhani, yani mwendelezo wa hutuba hii tutaitoa. Kwa nini itakuwa hapo hapo? Shekhe, kama una safari safiri, Mungu akusafirishe salama. Kama utakuwepo jitahidi uwepo, kama utakuwa hai uje. Unaweza ukapata pa kuanzia, shoga yangu, my brother, ndugu yangu, usiku bisalatu ala sahibi taj wal miraj. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل عليه في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك عليه وعلى آله وصحبه كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.